Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuzungumzia watu tisa ambao wanaochukiwa na Allah, bimaana hawapendwi na Allah. Mmoja ni wale ambao kwamba wenye kuwafanyia wendani wao uadui au madhara. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'an Al-Karim asema, wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, musifanye uadui, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya uadui. Uadui maana ambayo uliopendwa hapa ni kwamba usimfanyie mwendani wako madhara, madhara ikiwa ni hisi au ya maanawi. Hisi mfano wa kumpotezea mali yake au kumfuta kazi, wa maanawi kumdhuru kiwiliwili chake. Huyu ni mtu ambaye kwamba atakapofanya hivi huwa hapendwi na Allah. Ni Waislamu wafahamu haya kwamba uadui katika Uislamu umekatazwa. Usimfute mtu kazi kwa sababu ambayo kwamba ya tafaha. Usimharibie mtu mambo yake kwa sababu ambayo kwamba isiyokuwa na msingi. Usimfanyie madhara kwa katika kiwiliwili chake kwa sababu ambayo kwamba zisizokuwa na misingi. Hata zikiwa na misingi, wewe kumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye alikuwa hapendi kumfanyia mwendani wake madhara, bali alitufundisha kukiwa kuna kitu cha madhara njiani ukiondoshe kisije kikamdhuru mwendani wako. Kwa hivyo ukiwa wataka kupendwa na Allah, wacha kumdhuru mwendani wako, kwa sababu Allah atuambia wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.